Sasa Idi akatamka yeye mwenyewe kama chairman wa soko akasema kwamba Shianda kuna welfare mbili. Ukitaka hizi welfare mbili huwezi operate. Mimi nilikuwa kwa welfare ya Idi by the time wakati tulikuwa tunafanya registration ya pili. Ni mimi Idi akatamka akatuambia kwa mkutano yake kwamba huwezi run welfare mbili hapa Shianda. Kama unataka welfare moja uendekee na welfare moja, welfare nyingine ibaki kivyake. So hapa Shianda Idi anajua kwamba kuna welfare mbili. Sasa hizo welfare mbili yeye mwenyewe alituambia kwamba uoperate kwa welfare moja. Mimi nikaona kama mfanyibiashara, ile welfare ya kitambo nilikuwamo na pesa yangu, hii nyingine nimeshampea welfare 500 na hiyo ndio alikuwa amerequest. Nikamwambia kwamba kama ni hivyo, wache niende kwa ile welfare yenye niko na pesa yangu iko, share zangu ziko huko mingi. Nikaamua kwenda kwa hiyo timu ya nani ya
Idi wakati alianzisha welfare, mimi kama advisor wake nilimwambia Idi, wakati tulifanya campaign tuliambia watu ya kwamba pesa haiko. Wakati tumeingia kwa ofisi, wacha kuform ofisi nini welfare parallel. Tuingie kwa watu, turegister watu, kama ni kuleta mabadiliko tufanye mabadiliko kama tuko nda. Opondo kama patron wetu wakati anatembea huwa anatuonyesha members mahali tunachukua pe. Sasa Idi akiona hivyo anaona wanamzuia kazi yake. Lakini mambo kwa ground sio hivyo. Haya, wakati mzozo imetokea jana, mimi ndio nilikuwa naandikisha marisiti. Wametoka huko, wameincite watu, watunyang'anye vitabu, watunyang'anye pesa. Wakati walikuja kweli mzozo ikawa hapa sokoni, tukaenda mpaka station tukasuluhisha. Saa hii Idi hataki kuona tu mtu anaitwa Opondo sokoni, hataki kuona mtu anaitwa Nation sokoni, hataki kuona hata mimi hata nyaa kama chief campaigner hataki kuniona. Anaona sisi kama maadu, lakini mambo ni mawili. Idi akikubaliwa kufanya welfare yake yenye kuchukua pesa yake, pia sisi watu wa Nation tukubaliwe kufanya welfare yetu, kwa sababu welfare haiwezi ingiliana na usimamizi wa soko. Usimamizi wa soko iko tofauti. Sasa maombi yetu Idi afanye welfare yake aendeleshe na chairman wake. Opondo Nation yeye pia aendeleshe soko, aendeleshe welfare yake, wasijaribu kutuzuia.
Changa. Tulianza na 50 50, tukaanza kuongeza sasa ni mia mia. Tuliendelea na mia mia mia, vile uchaguzi ilikuwa tukasimama. Tukangojea kuchagua chairman mwenye ako saisi, tukachagua akapita kura. Sasa yeye akasimama kama chairman wa soko. Sasa sisi tukasema sasa mimi niko kwa welfare ya zamani. Nikisema sasa afadhali niendelee kwa sababu nimeshaweka huko pesa zangu, wacha niendelee kurudi kwa hiyo welfare ya nyuma hiyo, niendeshe hiyo welfare. Sasa kuna chairman Nation ndio chairman wa welfare ya Shianda. Sasa yeye anatembeanga soko akichukua pesa ya elfu ya kila mwezi. Yetu iendelee kwa sababu tulianza kitambo, tunataka tununue gari. Hiyo pesa yenye walichanga wenye wanasema tumekula, hakuna shilingi yenye walikula hata moja. Hiyo pesa zote siko zote. Tunataka tuongeze hii mwaka, tunataka tununue gari. Iwe hapa Shianda ya wafanya biashara wa welfare yalikuwa chairman, sasa National ndio chairman wa welfare. Tunataka tununue hiyo gari. Wenye wanapika nduru wakipika kelele watashuhudia hiyo gari. Itakuwa kama inatembeza, nikiwa na shida itakuwa inasaidia mimi.
Kwa sababu naonelea ni kama mzozo wenye iko hapa kwa soko sio mzozo yenye ya kawaida, imeingizwa siasa ile ambayo haitakikani, na kitu ambayo ningeomba tu, kwa sababu welfare yenye ilikuweko hapa awali ile ni watu wengi wamepeana pesa mingi iko hapa zaidi ya milioni 1. Hatuwezi tukaleta mzozo ya soko kwa sababu huyu ni chairman, huyu ni chairman, alafu tupoteze hiyo pesa. Ikiwa kama siasa itaingia kwa hiyo pesa, alafu pia ionekane welfare yenye tunaendelea nayo haiwezi kuendelea, alafu tusimamishe hiyo pesa 1 point something, hiyo itafanya itaenda wapi?
Welfare yangu niko na 450 members wenye kwa hii welfare. Kwa hivyo tulianza welfare ilikuwa mwaka 2020, tukaregister certificate tuko nayo iko hapa hivi ambayo tuliregister 2021. Tukaanza mambo yetu ya kusaidiana kama wafanyabiashara. Tulianza na mambo kama benevolent, lakini saa hizi tuko na miradi zetu zenye ambazo tulizianza. Vile mlikuwa kusikia, tuko na mradi wa basa ambao tulianza, na unajua ile siku yenye kura zilikuja, kuna wenzetu wenye hawakuwa kwa welfare Walianza kutupiga sisi vita, walikuwa wanataka ya kwamba ikiwezekana wakiingia kwa viti, sisi si tuko na haja na hiyo kiti ya soko. Hata wamama wengi walikuwa wanataka ya kwamba nisimame kiti ya soko, nikawaambia mambo ya soko mimi sitaki, mimi nitawasaidia mambo ya welfare, nikawasiliana hivyo na wamama, na hapo ndio mahali penye niko, na tuko na miradi zetu huwa tunafanya, tuko na monthly contribution ya shilingi 100 100 every month, na pia tuko na hatujafungia mtu yeyote nje. Kwa watu wenye wanatupiga vita, wenye wanapiga kelele, si watu wenye wako kwa welfare. Nasema hapa ya kwamba hawatatuzuia, sisi tutafanya kazi yetu kwa sababu tulianza 2021 na hii welfare si eti mimi nitakuwa chama tu ndio nitakuwa mwisho, hapana. Hatutafika mahali mwingine atachukua, hata nitakufa na hii welfare itabaki hapa isaidia wafanya biashara.
Kwa biashara wa Shianda.
Nasikizana, wasaidia wafanya biashara.
Yes.
Hizi zingine ni sarakazi tu.
Biashara.
Hao watu walikuwa kampeni, walikuwa na kampeni wakitupiga vita sana, wameshindwa. Walikuwa naagiza watu sijui wataenda na wapeana 40,000, wapeana. Siku hizi wanaenda tu wanasalamia, wanasema majina yao, wanaenda kukaa chini. Kwa hivyo mimi niko hapa hivi, unajua vyama kwa hapo ndani alienda sehemu yao akawaelezea mambo yao. Sasa hizi niko kwa sehemu yao, alafu tuko na Maxwell naye ako hapa, alikuwa sehemu yao. Watu wenye walikuja wote walikuja karidhika, tukaonyesha bank statement 1 million ndio hizo. Na sasa hivi venye nasema hivi, tuko na pesa zenye tumefanya, tumeanza kuchanga kuongezea hapo, tununue gari nyingine. Mambo na soko mimi siwezi interfere, mimi najua na najua kwamba county walipigia kura wa manage mambo na soko. Mimi sina tamaa ya kumanage mambo na soko, lakini mambo na welfare mahali penye members wetu wako, nitatembea nitafika hapo kila wakati yenye nastahili nifika hapo, hawatatuogopesha.